Azizi Stefano
Le président Théobi Namungu, VIP Sans, Patrick Colombe.
Tulia basi kwanza, nipige kazi.
Stefano.
Molodai lide.
Ouais, les gars, vous m'avez trop manqué, putain. On dirait ça fait
Ouais, tu as l'aise.
Vous m'avez trop manqué, voilà. C'est bon.
Pacome master. How are you?
Ah, il a garé là-bas. Ils ont le coin propre. Le appartement, ouais.
Ça, on l'a depuis la
Yo, yo. Yo, yo.
Tutaangalia. Sababu unaingia afu mimi naendelea kuingia. Sure. Vipi mwanangu? Leo asubuhi nimecheka sana mwanangu. Unajua nini? Nimeingia kuna simu ya mshikaji mmoja na kaa Chamazi. Nilikuwa naye leo. Sasa ameonyesha status. Wewe si uliagiza vocha kwenye kichupa? Unaikumbuka? Hey. Ulipata ile vocha?
Ah, sasa wale za nimemtuma nani?
Eh. Eh.
Upepo.
Eh.
Sasa naenda kutafuta upepo. Anijazie kwenye chupa.
Ulimtuma ajaze upepo kwenye chupa? Eh, ya usho sana. Eh, bwana, kila laheri mchezo wa kesho bwana. Au vipi? Eh? It's good.
Ikiongozwa na ile dabi
Njoo wewe ushuti sasa, ukiingia kama wewe unashuti unatuchanganya.
Zamalek la kule nchini Misri.
Yuko mboja, yuko wewe mnyanga.
Tazama mpenzi mtazamaji wetu, wananchi wa Dar es Salaam Africans yao kuelekea kwenye
Wasafi.
Au nataka ushahidi na Ndimbo alikuwepo miezi 6. Akukaiaje kuchukua waraka wako kuweka kwenye mtandao. Waambie wale kifikia mambo ya michezo ya Yanga waandishi wa habari hapana.
Bwana, kwa dakika 3 eh?
Watu wenyewe. Alafu umemwona yule mtu nyeusi na kuna kidada kimoja kina virastarasta. Yule ikiwa kitu chochote cha klabu ya Yanga yule mwandishi siingie. Kuna dada mmoja anapika kigosha maua maua. Yaani furniture yote ya Yanga ujue. Sio kwenye party yuko hapa. Shughuli yote Yanga uje mbele. Shughuli zozote Yanga nyekundu sitaki. Wewe ndivyo mbona unisikii? Kawaambie tena. Mimi mpira sio maisha yangu, ndio mkulima. Kwanza Morogoro nenda shamba mbele.
Nafanya kazi ndani ya klabu ya Yanga. Ndio maana nikamfuata Kaboni kutukana huyu. Mbona kuja Yanga unafanya kazi basi shangwe basi. Kama unakuja kufanya kazi zako ndani ya Yanga unachanganya picha ni bwana tuchukue tunakuja Simba. Acha mambo yako kutukana watu. Lakini kamtukana sana Ndimbo, yani kutaka mzani balance, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ndio unaongoza mpira wa nchi hii baba. Sasa usiitanie tu kwa sababu mwandishi wa habari mwenzio. Yule kamtukana sana pale. Kwa mwite umwelekeze principal. Yaani yule kwa sasa tushinde hata kidogo, sema tunaheshimu tupo eneo la watu na tumeomba sio kwetu.
Kama tafuta ushahidi uwanja Federation unaleta kwenye tuchukue tena miezi 6. Sikia Ndimbo. Au nataka ushahidi na Ndimbo alikuwepo miezi 6. Akukaiaje kuchukua waraka wako kuweka kwenye mtandao. Waambie wale kifikia mambo ya michezo ya Yanga waandishi wa habari
Bwana, kwa dakika 3 eh?
watu wenyewe. Alafu umemwona yule mtu nyeusi na kuna kidada kimoja kina virastarasta. Yule ikiwa kitu chochote cha klabu ya Yanga yule mwandishi siingie. Kuna dada mmoja anapika kigosha maua maua. Yaani furniture yote ya Yanga ujue. Sio kwenye party yuko hapa. Sikia ndio virasta. Acha na
Ili ufanye kazi
hiki hapa na wewe mwenye virasta na yule nani shughuli yote Yanga uje mbele. Shughuli zozote Yanga nyekundu sitaki. Wewe ndivyo mbona unisikii? Kawaambie tena. Mimi mpira sio maisha yangu, ndio mkulima. Kwanza Morogoro nenda shamba mbele.
Nafanya kazi ndani ya klabu ya Yanga. Ndio maana nikamfuata Kaboni kutukana huyu. Mbona kuja Yanga unafanya kazi basi shangwe basi. Kama unakuja kufanya kazi zako ndani ya Yanga unachanganya picha ni bwana tuchukue tunakuja Simba. Acha mambo yako kutukana watu. Lakini kamtukana sana Ndimbo, yani kutaka mzani balance, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ndio unaongoza mpira wa nchi hii baba. Sasa usiitanie tu kwa sababu mwandishi wa habari mwenzio. Yule kamtukana sana pale. Kwa mwite umwelekeze principal. Yaani yule kwa sasa tushinde hata kidogo, sema tunaheshimu tupo eneo la watu na tumeomba sio kwetu.
Kama tafuta ushahidi uwanja Federation unaleta kwenye tuchukue tena miezi 6. Sikia Ndimbo. Au nataka ushahidi na Ndimbo alikuwepo miezi 6. Akukaiaje kuchukua waraka wako kuweka kwenye mtandao. Waambie wale kifikia mambo ya michezo ya Yanga waandishi wa habari
Bwana, kwa dakika 3 eh?
watu wenyewe. Alafu umemwona yule mtu nyeusi na kuna kidada kimoja kina virastarasta. Yule ikiwa kitu chochote cha klabu ya Yanga yule mwandishi siingie. Kuna dada mmoja anapika kigosha maua maua. Yaani furniture yote ya Yanga ujue. Sio kwenye party yuko hapa. Sikia ndio virasta.
Shughuli yote Yanga.